Ameweza kupakia picha ya Daylan. Tunajua Diamond alikuwa ana process za kuongea na watoto wake video call wale ambao wako mbali. Tuliona ameongea na Naseeb Junior, ilikuwa ni siku 5 kabla ya leo, lakini pia leo ameongea tena naye, unaona, alafu pia na Princess Tiffah tena kwa mara nyingine. Lakini sasa ameweza kupakia picha ya Daylan ambapo aliandika maneno fulani hivi aliweza kuandika baada ya kupakia picha ya Daylan, akaandika haya hapa, mimi nataka nikunukulie kutoka kwenye account ya Diamond Platnumz. Dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo yao matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Afu akaweka hashtag karibu by @Mbosso featuring Diamond Platnumz. Akawa kama anafanyia promo moja kati ya album Definition of Love ya Mbosso, ambapo wimbo tukao unapatikana amefanyia na Mbosso track number 6, ikionyesha kwamba wimbo ni dedication basi kwa mtoto wake Daylan. Kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz ameweza kupakia picha ya Daylan, alafu ameweza kuandika hizo jumbe ambazo yeye ameweza kuzidondosha na kuziandika. Siku yetu inatupa maswali mengi, kwani vipi ama kisa Zari anamrusha roho jamani? Maana tumeona Zari sasa hivi mpaka picha za kitandani akiwa na King Boy wake mpya, lakini watu wakasema au vipi, au ni Kiki naye anatafuta, kwa sababu Kiki sasa hivi zimekuwa ngumu mpaka ameona muongelee Daylan. Unaona sasa kiukweli maswali yamekuwa mengi, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuona hii experience kwamba Diamond Platnumz anamuongelea Daylan, kwa sababu tulikuwa tumeshazoea imekuwaje. Si unajua sisi daraja lilivunjika, huyu mtoto alikuwa anapewa maneno mengi sana kwa watu kwamba sio mtoto wa Diamond Platnumz, ingawa Diamond Platnumz mwenyewe hajawahi kuzungumza chochote, hajawahi kufunguka chochote juu ya mtoto wake huyu Daylan, ambaye watu wengi wanaisigi maybe ameshagundua kitu ndio maana uwaga anampa distance, lakini wengi wakidai kwamba mama mtu ambaye ni mama Dangote ndiye chanzo cha yote. Lakini sasa Diamond Platnumz ameamua kumposti mtoto alafu akaandika hayo hapo, wengi wakiamini kwamba ni kiki anatafutia tu pa kutokea na anatafutia sehemu ya kufanya promo ya hiyo album mpya ya Mbosso. Watu wamezungumza mambo mengi sana, lakini sisi tunataka tuone itakuwaje, maana is for the first time tumeona anaopostigi sana kina Tiffah Nilani anamposti Naseeb Junior, lakini hatujawahi kuona akimposti Daylan hata kwenye happy birthday hakumuisha kawishi watoto wengine. Yani mambo yamekuwa mengi mengi, yamekuwa mchanganyiko kweli ambao yanaleta mkanganyiko na yanaumiza sana. Lakini sasa sisi tumeona for the first time amemposti na ameandika hayo yote akimwambia kabisa kwamba dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo yao matope. Jamani sisi wanadamu, unaona. Kwa hiyo kama akitukana tu yeye asiogope, ajikaze, kwa sababu yeye ni mtoto wa Dangote, mtoto wa baba mwenyewe huyo baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, star maarufu kabisa kutoka Afrika. Na ndivyo ambavyo yeye ameamua bwana kufanya Diamond Platnumz. Imekuwa gumzo sasa hivi, ukiingia huko IG unakuta tu picha za Daylan alafu na hiyo caption ya Diamond Platnumz, ambapo amezidi sisi kuturusha roho kwa sababu amepakia picha mbili za Daylan alafu akaandika hiyo caption ambayo mimi nimekudondoshea. Kumekucha jamani. Baba anajaribu kujisogeza karibu kabisa na watoto wake akionyesha kabisa kwamba yeye hataki ubaguzi. Maana watu walikuwa wanazungumza sana, walikuwa wanaona kwamba Diamond Platnumz anapendelea tu saidi moja, lakini yeye ameamua kumaliza yale maneno yote na shutuma zote, leo ameamua kuposti, lakini wengi wakiamini Mary is just a KKC ili albamu iendelee kutembea, watu waanze ku make attention, waanze kuifuatilia. Mimi nimekusogezea hiyo story, mambo yanazidi kuwa hot, hatujajua nini kime happen, lakini tutaendelea kujua mengi. WhatsApp minutes na wako na cha muhimu, natufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Mwafrika. Bye bye.